Guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we are the number one online TV show. Na leo niko streets za Juja. We are going to have a conversation with one and only Pluto. I know most of you mmekuwa kwa DM yangu mkiniambia niwalete Pluto kwa sababu ameamua hii wiki ni yake. Hii wiki yeye ndo anatesa. So we are going to start our conversation. Tutakuwa tukipiga story. Atuambie ni nini mapenzi inampeleka mbio. Ai, ni uko aje Pluto?
Mi niko poa man, niko fiti.
Una afford aje kusmile?
Eh? Asa kwani ndalia? Sasa una smile tu na una move on.
That was fast.
Very fast. It was a short love story.
A sweet, inaitangwa sweet, sweet and short.
A sweet short love story, yeah. Sweet and short.
Okay, unajua jana ulifanya hiyo video, sitaki tujirudie sana. But nataka kujua what are your plans right now? Juu nimeona tena umeanza kuvunja zingine.
Saizi. Asa unajua kuvunja hizo zingine ni content tu. Lakini mbona watu wapendane na wapendani? Sasa tunavunja tu. Inaitwa ku cleanse the streets, kusanitize. Kusanitize the streets.
Mbona ulifikiria hiyo idea? Is it because you are healing a heartbreak ama?
Basically ni my audience ni audience ilikuwa inapenda mambo ya couple, eh?
Mapenzi.
So nikisema nikiwaletea something that is so different from chenye walikuwa wamezoea, wata feel now this channel is boring, unaona? So sometimes you have to give your people what they want. Unajua roho inakulanga che inataka. So give them what they want because walikuwa wamezoea ile content based whatever. So loyalty test making them switch phones and all that kind of content iko sawa, but pia I'll be doing some vlogs na pia nimerudi now I can feel now myself back in business, eh? I think relationship ilikuwa imefanya nianze kuwa mtu lambistic.
Umeanza kuwa lambistic.
Lambistic.
Mbona ulikuwa acha biashara kwani?
Like unajua kitambo nilikuwa na trade Bitcoin sana. Manze nilikuwa pia nafanya kazi za online business, investment hapa na pale. You also remember I have niko na kiti kulivo KUSO, Kenya University Students Organization, being the deputy national coordinator. Saizi actually even for the first time I embarked on a meeting like yesterday with the likes of akina Manyara, some circles zinasaidia watoto kusoma and all that. So saizi I think now I'll now concentrate more on the business side of me than the relationship side of me. By the way, I'm single but I'm not searching. I'm not searching.
Kwani wamejaa DM?
Hata nikwambie ni kama dem alikuwa anangojea heartbreak. Can we talk? Can we have a conversation? You're going to heal. Na tumewa hadi Bible verses. Hey, hey.
Sorry for what happened.
Calls zinakuja hivi in line. Not men, madem.
They are celebrating.
Kuna wenye wana, acha niseme like 70% of wenye wanani call na wenye wanaongea ni kama wamefurahia tu, ni kama walikuwa wanangoja.
I just hope hakuna mabeshte wa ex.
Sikuwa najua beshte yake hata mmoja.
How?
Anafaa kuinterviewiwa muone, like mi sikuwa najua mabeshte wake. You see the two guys wenye ametupata pale, that is Nyaga and Blesso. Those were our only mutual friends and Nyaga is my class rep. So we can't say ni her friends. So basically me, I never knew her friends, I never knew her family.
So even the best friend mwenye aliambia ile maneno.
I've never met, I've never met her. It was only on kwa phone. I don't know. Hata sijui anakaa aje.
Okay, Pluto, unajua most of us, no, hadi nikiangalia pale kwa mtandao, watu huwa wanasema you're very wise, like unajua unafanyanga hadi kuna ile channel ingine unafanyanga mambo na talk nini. Would love to know what exactly is happening with the relationship nowadays, especially hii generation yetu. Jana tulikuwa na wa Jesus pia wao walikuwa wananiambia, hey, relationship za siku hizi sijui nini mbaya.
You see, when I told my mom that I broke up with Fel, aliniambia kitu moja, ati go for someone who loves you, not someone mwenye ati we sana sana unapenda. Because you see, for men, apart from just being loved, what you want is respect. And when a woman loves you, you can be able to love her back easily. Kwa sababu una feel anaweza commit. You understand? So I think according to my own perspective, I think ni venye sisi maboy tunaharakisha vitu because I rushed things. You know, sitakata. I take the blame.
Why do you keep saying that you rushed?
Nilirush mtu wangu kwa sababu si tunaenda tumejuana leo, kesho yake tunaenda Naivasha, na after tumeona Naivasha after 2-3 days mimi namwambia manzee mimi nataka to date.
Naivasha. YouTube.
Like hata hatujajuana, so basically nilirush vitu. Hiyo nayo siwezi kataa. That is a mistake I did and I regret na siwezi rudia tena. Kitu ya kwanza ni mavijana waache kurush vitu manze, waache kurush. Na kitu ya pili, just take time to understand whether your spouse loves you ama ako there for something else. But then mi saizi sijui ni outsource kama ni kudate. Tuende South Africa, tuende Dubs, to outsource from another country manze.
Ama uende ushago.
Nilikuwa nasikiza ngoma fulani ya Lava Lava. Inasema yeye amechoka na madanga wa mjini. Ah. Unajua saizi ni ile time unahavingi kutafuta msee mwenyewe is not there for fame, is not there for clout. Like ni msee tu ako pale because ana feel now I'm serious and I can build a life. Unajua by the way mimi nilikuwa nimefika hiyo point hivi. I know I'm young, I'm 22. Lakini ile mi sitakataa Mungu alikuwa amenibless mapema kidogo eh. So nilikuwa naona badala ya ni waste rutu pesa kidogo niko nazo, naweza saka msee, not just a girlfriend but a life partner mwenye manzee anaweza nisaidia moving from point fulani niende point fulani, unaona? So maybe that's why niliharakisha kudate eh. And also I was feeling lonely kwa sababu place yenye mi nakaa si unaona it's very lonely. Hata nilikuwa nimeandika hadi house help, lakini alienda juu alishindwa kufanya kazi.
I think you're the problem wewe. Mbona unakosana na watu hivyo? And then Pluto, could it be maybe it was obsession, not love?
Is it,
Unajua, kuna watu wenye mtu upatana na wao una feel obsessed.
If you meet Fel today and you ask her kama kuna mtu ashaimpenda venye nilikuwa nampenda, atakwambia hakuna. Huyo dem angekula chenye anataka. Me, I swear before God, she can come here before camera and testify. Like mi nilikuwa napenda huyo dem.
Okay, but when I was talking to her, she said that you're the one who insisted I come out, aseme, I clear the air that you are no longer together.
Yeah.
Mbona ulifanya hivyo? Na maybe ange consider mrudiano or something.
Yeah. Let me tell you. I'll tell you why. Mi nasemanga kitu moja, if there is love, we can be able to solve anything except cheating.
Yeah.
But if there isn't, we can't. Kwa sababu nishajua huyu msee hanipendi. Tuko pamoja? Nishajua she might be here because of something else and not love. Kwa hivyo hata alafu tulikuwa tusha break a few days before yeye akuje on nini, because me had to force her. Mi nilimwambia manze, you have to come on air and tell them we no longer dating. You understand? Kwa sababu every time naenda msee anakusimamisha, "Hey Pluto, umeacha wapi Fel?" Kama juzi tulikuwa na my friend Nyaga tunashindana naye. So Nyaga amekalia hiki, unajua Fel amezoea kukalia hapa. So nafika kusalimia wasee, amesalimiwa Fel, juu kwanza anafikiria nani yako hapo ni Fel. Now hiyo kushinda nikitajiwa Fel Fel, madhi ananicall. Nini after the conversation ananiambia, "Hey, hey, msalimie." Una get your sense? Sasa nitaanza kuambia msee moja moja ati we tuliachana, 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 tuliachana. So announce mara moja, hiyo kitu ishe na move on. It's life. Mungu atakupea mwenye anakupenda.
Okay. And how were you able to move on that fast?
Let me tell you, si ati nime move on, si bado napenda huyo dem, sitakataa, lakini si ati naweza rudiana. When I found out the text, hizo vitu zote, like nili anticipate. Mi sitakudanganya. I anticipated.
You saw it coming.
I saw it coming, but then I said this, eh. Ashainiambia ati yeye huwa analearn kupenda msee. Aliniambia analearn kunipenda.
By the way, what I know according to my knowledge is for a girl unaweza kuwa na msee na ulearn kumpenda. Unajua? But kwa hii situation yenu ni ngumu.
Hapana, hauwezi ona soda, huwezi ona soda ati uikunywe ati juu ina taste unasema ati utalearn kupenda hiyo soda, si ndio? Ukishaionja na uone eh?
See, you learn when you are friends.
Mi nami siwezi jaribu vitu zingine kama beshte. Vitu zingine wajaribu mkiwa kwa ndoa, mkiwa pamoja bana.
Huwezi learn kupenda mtu mkiwa kwa ndoa. How?
That is the point, exactly. Huwezi learn kupenda kwa mtu mkiwa kwa sababu mimi nilikuwa nishampenda na tuingie wapi pale kwa ile relationship.
Yeah.
Lakini yeye hakuwa ananipenda, so tulikuwa tunaendelea na nini? Na tungeendelea kulearn na finally akose kunipenda, what would have happened? Angenitoka, sio?
Uliogopa?
So si mimi nikajitoa before nitoke. Ah, mimi nikajitoa, so sisemi aliachwa ama sijui niliachana nini. Mimi sikuacha mtu, mimi nilijiondoa. Nilijiondoa kwa something I felt wasn't real eh. And I also felt that my worth as a man and also myself wasn't being appreciated. Una get? Because I don't think there was any growth happening.
She didn't have any future with me. You understand? And me, I wanted something kitu ita last. So for now, I think I'm gonna concentrate on my kid, on my daughter, and business. Hey, love ni scam. We
Hautarudi, you don't have any plans of dating any?
Mtu akikuja kuniambia ati mambo ya mapenzi, ai, saizi siwezi kuwa mtu lambistic tena. Ah, siwezi kuwa lambistic.
You're going to take your time.
Yeah, take my time. Saizi, I have female friends, eh?
Yeah.
So many of them, if I wanted to date them because of business or something, eh? Hawa date manze na wako sawa, wanafanya wanadunga job fiti, watu tumeishi kutransact nao ma BTC, Ethereum and all that. As in, ni madem like unaona huyu ni msi ako na future, una get? Huyu ni msi anaona far, anaona mbele, ni msi mnaweza jenga, but hawana haraka, wametulia tu. I think it's time ni learn from them, eh? Nielewe like I don't need a relationship to be fine. I only need myself to be fine.
Okay, some other lessons ulilearn, umetuambia moja kulikuwa na hiyo ya kurush. Ningependa uambie vijana pia other lessons. Maybe you learned about red flags. Unajua umesema ulikuwa ushaiona.
By the way, actually in my other channel, Thee Pluto Inspires, nimesema if a girl does these seven things, leave her. If a man does these seven things, leave her.
The first one.
Red flags zinakuanga always there. Na nikizisema, this is a disclaimer, I'm not referring to Fel. I'm referring to any other girl out there. One red flag ni if a woman have never and will never spend on you, that's a red flag.
Oh, what if sina?
Kama haezi lipa bill hata siku moja. Definitely I know your pocket. Najua kama uko nayo na kama najua huna. If your girl has it and cannot spend on you, just know she's there for your money. That's the point. She's there for your money. So that is one red flag. Na basically ziko mingi. If you don't know her friends and family, that's another red flag. Because someone that loves you atakuintroduce kwa mabeshte wake. Kwa nini? Kwa sababu anafeel ako proud mabeshte wake wakijua anadate huyu msee.
This is my guy. Yeah.
Lakini if you do not know even one of them, ni kama wewe na Trevor, Trevor akuwa hajui mabeshte wako. Like saizi tuseme nimekosa kukureach out na simu.
How?
Who can I call nimuulize Eva kwa wapi? You understand?
Yeah.
So pia that's another red flag na ni venye ziko mingi nimezielezea elezea ziko mob. There are so many red flags that I saw.
Ni gani is the strongest?
The strongest, eh? You will always know when someone doesn't love you. She will only be there when kuna kitu ana benefit from it. Like maybe when we're going on a date, anaweza show up. But when we just hanging out, as in just chilling, she won't show up. You understand? But while Exactly, but while going out, because unajua maybe tunaenda place fiti, tunaenda kukula kitu fiti, doing some nice things, ata show up.
She'll have some excuses.
But the other time will not. When you have problems, like you need someone to talk to and all that, anakuwa busy, anakwambia like ako busy, ako na ma assignments, ako na vitu kama hizo, ako na plans.
It happened.
You know, who happened kwa relation na nimesema sijarefer kwa
Yeah. Who happened? Mi nikijua venye nilikuwa na Skype Daru.
Like inakuanga hivyo, msee anakuambia hivyo na maybe unajua sometimes unaweza kuwa depressed. Uko na hizo, you need someone to talk to.
Talk.
Your girlfriend ama your boyfriend anafaa kuwa your best friend and in the same time na kwa relationship kusikuwe na hiyo mambo ya ati ya ubestie. Acha nikwambie ukweli.
Ubestie as in?
Kama una date, alafu unaanza kutuambia ati you have a male best friend.
You friends with benefits.
Eh, hiyo ni ufala. Kama una date, make your woman your best friend. Unaona? Me when I was dating Fel, mi sikuwa na best friend.
Say, mi sijai kuwa na wewe milele.
If it's a best friend, Ensure it's your gender, not the other gender, kwa sababu huwezi date na uko na bestie. Mna bestie nini? Hiyo ni ufala, hiyo ni motherfucker.
Okay, Pluto. Okay, what about this channel? Unajua, so many people, especially yesterday, they joined the live wakakwambia, even though this happened, we don't want you to see you ukiacha ku create content. What are you planning to do with it? And in any case, maybe Fel anaweza kuwa ana feel like maybe alitumika ama it was genuinely your idea in your channel.
Okay. Fel alitumika ama nilitumika? Nani alitumika? Okay, ni ile sitaki kuenda into details but hata tukiweza sema ati ni hata ni revenue yenye YouTube sijui imeleta. Mi told her one thing by the way, unaweza muuliza.
Mi pesa ikitoka na kutumia pesa mzuri. Because I was just not there for the money, you know?
Yeah.
Nilikuwa pale hivyo na vlog kwa sababu nilikuwa na feel ile ni lifestyle. Si nimekwambia hata sijaitoa doeni ati. So all that kama tulispend do zenye zote tungeenda out na nini.
Pia mi najua.
I never asked Fel ati tukienda out I want you to fuel my car, no. Sijaimwambia tukienda ati pay the bills, no. Like I've always been the man in the relationship, huh? You understand? So akiweza sema ametumika, that is a very wrong statement. Ni amenitumia ama ni mimi nimemtumia? Because kama unaona unatumika na upendi na bado hupendi huyo msee, unatumika aje na upendi? Si ungejitoa day one. Mbona hukujitoa kama una vile unatumika? Okay, let me ask you a question. Who gave the other one clout, for example?
I'm not going to answer that one.
Exactly. I met Fel when she had less than 4,000, around 4,000 followers, ndio? And ile text yenye nilikuwa nimeona kwa the friend, ilikuwa inaongelea mambo na clout and all that. So there was already a sign that she's coming here for something. You understand? Sasa like saizi na mimi nilimwambia kitu moja, you do you, just brand yourself properly. Unaona?
Ukweli.
Just brand yourself properly. Usiende uanze ku mess up around, eh? Wherever you are right now, ukijichukulia poa, manzi utakuwa a great person in future. Unaona? Kwa sababu a breakup doesn't mean that we are enemies. A breakup doesn't mean that we cannot do business together, only that saizi we cannot. But doesn't mean that we are enemies.
It's just that things didn't work out well.
Exactly. And mi nikamwambia afanye tu kitu moja. Namwambia ni promise one thing, eh? That when amepatana na boy mwenye anataka, to never use the words "I love you" if she doesn't mean them. That's the point. I told her to promise me that one thing, eh? Asiende ambie boy anampenda, najua hampendi. Because anaweza ataenda afanye hivyo kwa mtu mbaya and things zinaweza kuwa worse maybe than they've been worse on my side.
Yeah.
Saizi me I don't think I regret anything. And I don't blame her. I blame myself for trusting her much. Yeah, and sisemi Fel ni mtu mbaya by the way. You guys mko pale, if you want to shoot a shot on her DM, it's okay. Like nitafurahia tu kumwona ako sawa.
Ukweli juu pia unajua huwezi force mtu akupende, Pluto.
Yeah. That's the point. Huwezi force.
Exactly. We na future yako saizi about politics, unajua last time by the way tulikuwa tumepatananga na wewe tuki have a very serious conversation, all of a sudden ushaingia kwa mapenzi.
Ah. Bora nikuwe clean out there in terms of how I live my life, sina scandals and all that, eh. I think we can call politics a thing in the future. Unajua siasa inahitaji kuwa na do. Saizi mi na concentrate mbaya na kulea mtoi na kutafuta do. But sasa huyo mtoi wangu lazima basi nitawaletea pale mtamuonaona sasa.
You are going to create content with her.
Tamleta. Yeah, sasa na create na nani?
How old is she?
Eh? Ana turn 2 on December 15th.
Wow.
Ana turn 2 years, 2 years, yeah.
Wow, umeamua mapenzi sasa unaipeleka hiyo side ingine.
Acha ni concentrate kwa mtoto wangu juu najua haezi ni heartbreak. Ni mtoto wangu, man.
Sawa sawa, Pluto, tukimalizia ningependa uongeleshe mafans wako, especially wa YouTube, juu walikuwa worried sana. Mimi alikuwa anashinda wakinitext, wananiuliza, "Hebu uliza Pluto na Fel what happened." Mimi nawaambia I don't know, I have to find out in a very good way. Unajua, siwezi kuja tena kwa msee naanza kukuuliza what happened.
Yeah.
So, nataka you promise them content after content.
Content zinakam. Content zinakam kibao. But the good thing with my fans, wengi pia walikuwa wameona red flags. Juu nikisoma comment section manze, wenye tu pia walikuwa tu wananiambia wenyewe tu Pluto hiyo dem hakupendi. Just ask God for energy to live. Juu mimi yenyewe niliomba about this thing, eh. Sitakudanganya hivi. I prayed to God nikamwambia just help me make the right decision. And I felt that the right decision was to move, to get out of something that doesn't help me. Yeah.
But I just hope kufuata nini ya mafans wewe. Unajua sometimes unaweza angalia hizo tu.
Nimekwambia niliomba, niliambia Mungu anisaidie na akanisaidia na nikajitoa. Saa hizi mimi niko sawa na nurse tu heartbreaks kidogo kidogo. Hata nataka niende ka safari mahali,
Unataka kwenda vacation.
niende ka vacation mahali ni nurse heartbreak pole pole, alafu nirudi nikiwa sawa.
But umesema wewe uko single na utafuti.
By the way, mi wasikuje DM. Mi sitafuti. Sitafuti.
Sawa sawa. Okay guys, it has been the Mungai Eve Show. Tumekuwa na Thee Pluto. You can check out his work by the way. He's doing an amazing job na amepromise content after content. Guys, subscribe to his channel. Road to 100K subscribers, ndio?
Yeah.
Exactly. Na pia msubscribe hapa. We meet in the next video.